Jumanne Abdalla Sagini Mbunge, Naibu Waziri wa Katiba na Sheria. Mheshimiwa Mwanaidi Ali Hamisi Mbunge, Naibu Waziri Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Mheshimiwa Mwinshehe Mlao, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Pwani. Mheshimiwa Florent Kyombo, Makamu Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria, ambaye pia hapa unawakilisha muhimili wa Bunge. Mheshimiwa Rashid Mchata, Katibu Tawala Mkoa wa Pwani. Dr. Franklin Jason Rwezimula, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Katiba na Sheria. Dr. Alice Kaijage, Mbunge, mjumbe wa Kamati ya Bunge ya Kudumu Utawala, Katiba na Sheria. Mheshimiwa Joyce Mkoi, Hakimu Mfawidhi Mkoa wa Pwani, ambaye pia hapa unawakilisha muhimili wa mahakama. Viongozi wetu wa dini, waheshimiwa wakuu wa wilaya mkiongoza na mkuu wa wilaya mwenyeji, waheshimiwa wajumbe wa kamati ya usalama mkoa na wilaya, waheshimiwa wabunge wengine mliopo, viongozi mbalimbali wa serikali na taasisi zisizo za kiserikali, wanahabari, wananchi wenzangu, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Rahimu, Mwenyezi Mungu Mkarimu, Mwenyezi Mungu mwingi wa ujuzi na mwingi wa kutenda haki kwa kutuwezesha sisi sote kuweza kukutana hapa ili kufanya uzinduzi wa Samia Legal Aid Campaign au kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia. Nichukue nafasi hii pia kumshukuru na kumpongeza sana Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kututumikia Watanzania, kutuletea maendeleo na kutuondolea kero zetu, na hasa kuhakikisha kila Mtanzania anapata haki kama ambavyo amezaliwa na haki hiyo na kama ambavyo katiba ya nchi yetu inampa haki. Mwenyezi Mungu azidi kumuongoza, azidi kumlinda, azidi kumuhifadhi na kumkinga na kila aina ya shari, tuendelee kunufaika na utumishi wake. Nichukue nafasi hii pia nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria ndugu yangu Ndumbaro na watendaji wote kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kufanya jukumu hili, ambapo tunafahamu kampeni hii imeanza tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2023 na mpaka sasa inakamilisha mikoa 21. Mkoa wa Pwani yawezekana ukawa ni mkoa wa 20 au wa 21, kwa sababu leo kuna mikoa miwili. Mbeya, kama Mbeya ukiwa 20, sisi tutakuwa 21. Kama sisi tukiwa wa 20, Mbeya tutakuwa 21. Kwa hiyo inategemea ni nani, tunaweza kuwa mkoa wa 20 au wa 21. Nichukue fursa hii pia kueleza wananchi kwamba mnafahamu miongoni mwa vipaumbele vya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha anaimarisha demokrasia, anaimarisha utawala wa sheria na anaimarisha utawala bora. Anafahamu kazi kubwa na nzuri inayofanywa na serikali, anafahamu kazi kubwa na nzuri inayofanywa na muhimili wa mahakama, anafahamu kazi kubwa na nzuri inayofanywa na bunge letu kutunga sheria ambazo zitahakikisha haki inapatikana. Lakini ukweli ni kwamba bado kuna wananchi wengi hawana uwezo wa kupata haki, aidha kwa kushindwa kupata usaidizi wa kisheria au kujua sheria zinasema nini na au kwa gharama ambazo wanatakiwa wapate. Kwa hiyo Dr. Samia Suluhu Hassan ameanzisha msaada wa kisheria wa kampeni ya msaada wa kisheria wa Mama Samia. Wananchi wenzangu wa mkoa wa Pwani, kampeni hii kwa wananchi ni bure.
Mjitokeze kwa wingi, lakini kampeni hii ina gharama, na gharama hiyo kama ambavyo ameshasema waliotangulia imegharimiwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, na kauli mbiu ya kampeni hii ni msaada wa kisheria kwa haki, usawa, amani na maendeleo. Inahusu changamoto zote za migogoro ya ardhi, inahusu changamoto zote za migogoro ya ndoa, mirathi na kutoa matunzo kwa watoto, na kila changamoto ambayo inahitaji utatuzi na ufumbuzi wa kisheria. Mjitokeze kwa wingi. Wamesema waliotangulia, tunazindua leo, lakini itakwenda mpaka tarehe 25 mwezi wa 3. Kila halmashauri itafikiwa. Najua tuna wanasheria kutoka Wizara ya Katiba na Sheria, kuna wanasheria kutoka ofisi na taasisi za serikali, kuna wanasheria kutoka kwenye Tanzania, chama cha mawakili Tanzania na NGOs zote tunashirikiana. Lakini niwaambie tu, mimi mkoa wa Pwani ninatoa wanasheria zaidi. Ninafahamu kamanda wa zimamoto mkoa wa Pwani, wewe ni wakili msomi nao utaingia kusaidia huko. Ninafahamu mkurugenzi wa halmashauri ya Kibaha Bi Regina Bieda ni mwanasheria nao utaingia huko. Kwa kila aliye mwanasheria nafahamu mkuu wa kitengo changu cha ICT ni mtaalamu wa mambo ya ICT, lakini ni wakili msomi pia. Nafahamu mkaguzi wa ndani wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Pwani amebobea katika taaluma yake ya ukaguzi, lakini ni mwanasheria msomi pia. Kwa wanasheria wote tuingie huko, tuhakikishe tunamsaidia Dr. Samia Suluhu Hassan kukamilisha jukumu hili. Nafahamu kwamba yawezekana muda usitoshe kwa changamoto ambazo zipo, lakini umesema vizuri Mheshimiwa Waziri, tumeombwa kwamba swala hili liendelee, lakini tuseme kwamba tunaanza leo. Taasisi hizo nyingi wako mkoani hapa hapa, kwa hiyo tuendelee kuhakikisha tunatoa huduma hizo kwa wananchi na sio kwamba tutakuwa tumeweza kumalisha. Mwisho, baada ya kusema hayo, niwaambie tu, niwaombe sana, nitoe taarifa. Mkoa wetu umepata heshima mwaka huu tarehe 2 mwezi wa 4, Mwenge wa Uhuru unawashwa mkoani Pwani. Tujitokeze kwa wingi, tuhakikishe tunashiriki katika maandalizi na tujitokeze kuhakikisha kwamba Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu, tena mwaka wa uchaguzi, unakuwa na tija na mafanikio makubwa. Baada ya kusema hayo, sasa natamka rasmi kwa utekelezaji wa kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia kwa mkoa wa Pwani imezinduliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante, naomba makofi mengi kabisa na vigelegele kwake mheshimiwa.